Mtoto huyo alifariki juzi baada ya kushambuliwa na nyuki waliokuwa wamepiga kambi kwenye nyumba ya Makoye Majuto. Babu wa marehemu anaelezea sababu iliyopelekea kuweka mwili wa mtoto huyo kwenye nyumba ya mwenye nyuki.
Baada ya kufariki, ikabidi kuongea, tukakaa tukajadiliana, ikaonekana kwamba tumlete nyumbani. Tukaongea na yule mhusika mwenye nyuki waliomuuma mtoto, akasema nyendeni mkakae wenye ukoo, mkishakaa mtanijulisha mimi nigharamikie gharama za msiba. Tukakubaliana hivyo. Baada ya kuja kukaa hapa tulivyompiga akajulishwa kwamba tumeshakubaliana, bwana toa basi chochote cha kugharamikia msiba. Akasema mimi siwezi kutoa hela, kwanza mmefanya kama shamba langu, mmepata mtu afe ndio mpate pa kupatia hela. Alafu hao nyuki walikuwa sio wa kwangu, kama walikuwa wanapita tu walikuwa na rangi gani?
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wanasema mtoto huyo alikuwa na wenzake watatu na kwamba tukio hilo limeamsha hisia kwa wanajamii na kupelekea ndugu kuutelekeza mwili wa marehemu mlangoni kwa jirani yao.
Nyuki zilikuwa zimemwelemea, na maana mtoto wake ndo niliyemuokoa mimi na kumtolea hayo mananili ya nyuki mpaka na kale ka marehemu ndo mimi nilijitoa mhanga kukimbia pale kwenye nyuki, kaenda kukatoa hapo mpaka nikakapeleka na hospitalini.
Mtoto aliyepoteza maisha alikuwa ameshambuliwa sana na nyuki ambao walimubeba hospitali, walimpeleka na kwa pikipiki na kumpeleka hospitalini kwenye zahanati, ndio aliyetangulia kupelekwa hospitalini. Baada ya kwa nyuma nikapeleka watoto wangu hospitalini.
Mwenyekiti Paulo Malekana na mtendaji wa kijiji cha Wigo Marco Twimanyi wamekiri kuwepo kwa tukio hilo na kudai kuwa jeshi la polisi lilifika kijijini hapo na kuwataka ndugu wazike kwani tukio hilo halina kosa la kijinai.
Baada ya kuhoji, maaskari walirudi wakadai kwamba hapa hakuna kesi ya jinai, wao wanarudi na maana utaratibu wa maziko uendelee.
Lakini mshukiwa wa tukio hili, kwa sababu alikuwepo mama mwenye mji, bwana hayupo mpaka sasa hivi, ikaonekana kwamba majibu aliyoyatoa kwamba hapa hakuna jinai. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukafanya lolote isipokuwa mwashauri wananchi afanye maziko.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Wigo, kata ya Nyaluyeye, mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV Habari, saa 1.